Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu hii leo Machi 14 mwaka 2023 inaeleza kuwa katika kutekeleza azimio la viongozi wa nchi za Afrika kupitia mkutano wa utoshelevu na ustahimilivu wa chakula uliofanyika Dakar, Senegal tarehe 25 hadi 27 Januari mwaka huu, waliazimia kila nchi kuunda mabaraza ya kusimamia utekelezaji wa mikakati ya kukuza kilimo na kuongeza uzalishaji wa chakula ili kufikia azma hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameunda baraza la kumshauri rais kuhusu utekelezaji wa masuala ya kilimo na chakula na amemteua Mizengo Kayanza Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa mwenyekiti wa baraza hilo. Aidha, rais amemteua Geoffrey Kirenga pamoja na Andrew Masawe, katibu mkuu mstaafu, kuwa mjumbe au wajumbe wa baraza hilo. Vile vile, rais amewateua wafuatao kuwa wajumbe wa sekretarieti ya baraza. Kwanza, Dr. Florence Turuka, katibu mkuu mstaafu na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Pili, Dr. Jacqueline Mkindi, mkurugenzi mtendaji wa TAHA, na tatu, Dr. Mwatima Juma, mwenyekiti wa Tanzania Organic Agriculture Movement, ambapo baraza hilo litazinduliwa rasmi tarehe 17 Machi 2023 Ikulu Dar es Salaam. Ni taarifa hiyo kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu hii leo. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.